Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unayenifuatilia katika kipindi chako cha Kabla Hujalala. Kabla Hujalala ni kipindi ambacho tunakumbushana ya mambo ya hapa na pale, kuweza kwamba tukiamka tuweze kuyatenda pamoja yale ambayo tumekuwa tumejisahau kwayo. Manake kila mmoja anatakiwa amkumbushe mwenzake kile ambacho ameweza kukisahau. Leo duru yangu na kwenda moja kwa moja kuangazia ewe dai unayewalingania watu, mwalimu shekhe wa madrasa fulani. Kuna jambo ambalo maamuma sisi wa kawaida tumekuwa tukiingizwa katika mitihani ya hapa na pale kila wakati. Kuna mambo ambayo nyinyi kama mashekhe, kama wanachuoni, mnatakiwa mjaribu kukusanya umma uwe kitu kimoja, lakini pale ambapo rai zenu zimepishana, basi kila mmoja aweze kuheshimu rai ya mwenzake na kulingania rai yake katika njia nzuri na sahihi. Lakini tunayoyaona yanayotokea katika sehemu zetu, nchi zetu, mikoa yetu na maeneo mbalimbali, yanayotokea ni ugomvi, wakianzia katika upande wa mashehe wakigombana wanawachuoni, wakigombana wanafunzi, wakigombana walimu wa madarisi mbalimbali. Sababu la msingi hazieleweki. Utaenda kusikia tu kwamba huyu ana mtazamo fulani, yule ana mtazamo fulani, mpaka wengine wako katika mrengo mmoja. Kama wanaosema ni wana sunna, basi ni wanasunna watupu, lakini ndani ya wanasunna na wao nao wamegawanyika, wanaingia katika mizozo ya matusi katika mimbari, kugombana na hata kuitana majina ambayo hayafai. Mimi sielewi sababu yake ni ipi, ikiwa kitabu chetu kimoja, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mmoja, dini yetu ni moja, Allah ni mmoja peke yake, tunachogombea ni kitu gani mpaka ikafikia tuweze kufikia kutukanana, kupigana, kutoana na mpaka kuweza kufungana katika majela yasiyokuwa ya Kiislamu? Tunachogombania ni nini? Sote twajenga nyumba moja, twagombania fito za nini? Ayuha alhabib, ni vipi vyanzo ambavyo vinapelekea maimamu, mashekhe kuweza kugombana kiasi ambacho mpaka sisi maamuma tusiojua kitu mnatutoa, mnatuondosha katika kutambua haki ni ipi na batili ni ipi? Hapo basi kila shekhe, kila mtu anajijengea majority yake, kila mtu ana watu wake nyuma anamfuata. Huyu simkubali huyu, huyu simkubali huyu, na nyote mko katika mtazamo mmoja. Tumeona masahaba radhiallahu ta'ala anhum ambao ni warithi walioarithi yale kutoka kwa mtume, nao pia walipishana katika rai mbalimbali. Huyu alikuwa anaona hivi, yule anaona hivi, na hata alipokuwa anapokosana, lakini bado heshima ya huyu kumheshimu huyu ilikuwa pale pale, kila mmoja akifanya ihtiram, akiheshimu rai na mtazamo wa mwenzake, madamu kwamba havigongani na kutoka katika Uislamu. Sasa nyinyi mashekhe mmetoa wapi, au tusema nyinyi maustadhi mmetoa wapi hizi furqa na maneno makali ya kutukanana kwenye mimbari? Yani ni kitu cha kawaida tu kusikia fulani mpaka anamtaja na jina katika mimbari ya Aljumaa kwenye msikiti wa jamaa na Aljumaa, sehemu ambayo imewekwa misikiti hii liyurfa wa yudhkara fiha ismu, ili iweze kuinuliwa na kutajwa jina la Allah tabaraka wa taala, na aweze kusabihiwa ndani ya misikiti hii bilghuduwi wal asal. Lakini badala yake imekuwa ni sehemu za mazozano, ni sehemu za migombano, ni sehemu za kuwakosanisha watu. Furqa zimeweza kuenea katika kila sehemu, na mpaka wakati mwingine unaweza ukaambiwa msikiti fulani usiswali, msikiti ule ni watu wa design 1 2 3, na wale nao wakatoa maneno msikiti fulani usiswali. Mtume alikuwa ni rahma, na sisi tuna imani kwamba nyinyi wanawachuoni wetu ni warithi wa mitume, na hamkurithishwa dinar wala dirham, mmerithishwa elimu ya kuweza kufanya dawa.
Ahakadha kana nabii sallallahu alaihi wasallam, hivi mnavyokwenda na furqa, japo tuko katika mrengo mmoja wakati mwingineo, lakini furqa, mizozano, magongano na maneno machafu ya kutukanana na kuchafuana. Hakadha kana nabii, hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au Mtume alikuwa daima ana huruma na watu. Kuna matukio ambayo lau kama utafanyiwa wewe hapo ulipo yanaweza akaleta dhaja kubwa, lakini alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo lilitulia. Mtu anakuja Arabi kutoka maporini, bedui, ndani ya msikiti wakojoaje? Kwa mfano, anakuja Arabi huyu anakojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba atakao mpiga, anasema hapana, mwacheni mpaka amalize. Alipomaliza biusulubi layin, kwa njia nzuri kabisa, kwa kuwa huyu ni jahil, akamuita akaanza kumwelewesha sehemu aliyopo ni sehemu gani, mpaka bedui huyu anamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kibedui pia, anamwambia ya Rabbi, mrehemu mimi na Muhammad, usimrehemu yoyote katika dunia isipokuwa sisi wawili. Dua yenyewe pia imekaa kibedui bedui, lakini ni nini? Ni huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu kama hawa ambao ni umma. Tulitegemea wanawachuoni, mashekhe, walimu wa madaris na sehemu nyinginezo, nao wataiga huruma hizi. Daima awe akimlingania mtu, anajitahidi yule mtu aweze kufuata yale ambayo yanahitajika. Kwa hiyo pale anapokengeuka anajaribu kumrejesha vizuri vizuri. Na haya yameweza kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakuja anamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtukana Mtume, ananyamaza kimya, anamsubiria amalize. Amemaliza kumtukana, amemaliza kumbeza, amemaliza kumwambia maneno makali, anamuuliza afaraghta ya Abal Walid? Utba aliyemwambia maneno makali Mtume, akimwambia wewe kama ni mwenda wazimu tutakutibia, kama wataka mwanamke sema tukutafutie mwanamke mzuri, tafuta, sisi tutakuozesha. Kama wataka mali tutakupa, kama wataka tu uwe bwana mkubwa basi tutakufanya kwa ni bwana mkubwa kuliko sote sisi, ukitaka jambo tutakupa. Achana na upuuzi huu unaokwenda nao, maneno makali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na adabu zake kimya, anamsikiliza mtu anamwambia maneno ya ovyo yasiyofaa kabisa, lakini kimya, wala hasemi wala haulizi. Mwishoni anakuja anamwambia afaraghta ya Abal Walid, ushamaliza ya Abul Walid? Bado maneno na lafdhi na matamshi, anamuita baba fulani, wakati alitakiwa muite afaraghta ya Utba. Utba ushamaliza, kuonesha kwamba yeye alimuita Muhammad na kumdharau, lakini yeye anamuita afaraghta ya Abal Walid. Yule bwana kwa tahayari yake anasema naam, anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni ndimi zilizozoea, unakwenda unamkuta mtu anafanya vitu ambavyo sio sahihi, ni uzushi katika dini, amezusha jambo ambalo hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini uslubu unaomwendea na njia si uslubu sahihi, unasababisha kunaingia kitu katika moyo wake ambacho hakitoki. Mtu anaweza kwenda akafika kama we kafiri, wewe unaezusha, wewe mzushi mkubwa, wewe ghurafi, we, maneno ambayo ni maneno ya kujeruhi katika moyo wa muhusika. Si kila mtu anahitaji maneno makali. Kuna wakati mwingi tunatakiwa tutumie maneno laini. Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam pamoja na ndugu yake Harun wanatumwa kwenda kwa Firaun ambaye ameweka dhambi la juu kuliko madhambi yoyote ambayo ni al-ishraku billah. Yeye alifikia akasema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu mkuu. Lakini pamoja na hivyo anaambiwa nendeni kwa Firaun, nendeni mkamwambie maneno laini, pengine ataongoka. Sasa dai, wewe mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ustadhi mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona huyu na huruma katika hao ambao unawafata, kuwatoa kule waliko katika sehemu ambayo sio nzuri na kuwaleta katika sehemu iliyokuwa nzuri ya dini tukufu ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na mfalme miongoni mwa wafalme walikuwa wanaowakilisha dini isiyokuwa ya Kiislamu katika sehemu za Sham, lakini pamoja na hivyo anazungumza naye katika hali nzuri, huku amemshika mkono, anampeleka nyumbani kwake, kufika amekaa naye na bado anamuita mfalme na kuambia silimu utasalimika, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Lengo lake kuu lilikuwa si kuwagawa watu wala si kuwadhalilisha watu, ni watu waongoke. Sasa mngelikuwa mashehe zetu, walimu wetu, madai wetu, mkajaribu katika kila njia, sisi ambao hatujui tukaweza kuongoka, ingelikuwa ni bora kuliko kusema kwamba huyu naye ni vipi, huyu si katika sisi, maana si katika nyinyi, si Muislamu. Huyu vipi, huyu ni jamaa zetu maghurafi, huyu ni jamaa zetu. Ni ndimi ambazo zinaongoza. Hata wakati mwingineo kuweza kupitia watu na maeneo, lazima tuweze kuambiana kwamba mtu huyu ni nani, yuko wapi, anaelekea vipi, kuonesha kwamba hatuna tabia ya kuwahurumia sisi viumbe, bali tuna tabia ya kuwafanyia, ya kuwavamia na kuwaambia maneno makali. Ndugu yangu unayenifuatilia katika kipindi chako, tulizana kabla hujalala, fanya maamuzi, kesho uweze kubadilisha katika mielekeo yako. Na kusihi uendelee kuitegea Africa TV Macho. Tukutane katika kipindi kijacho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.